Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Bado mshindi ni mmoja tu. Singida tangu wamepanda daraja, hii ni mechi yao ya 4 wanacheza dhidi ya Young Africans, kama mahesabu yangu hajaenda vibaya. Umeelewa? Msimu uliopita wamecheza mechi tatu ambao ulikuwa ni msimu wa kwanza wa Singida kwenye ligi. Sawa. Wamechukua 2 bila, wamechukua 4, wamechukua 1 bila kwenye mechi ya Azam Sports Federation Cup. Sio? Leo wamechukua 2. Umeelewa? So ni fixture au ni mechi ambayo Young Africans ingewezekana ongeza kuandikia bodi ya ligi kwamba bana, inawezekana msimu mzima sisi tucheze sisi na Singida Big Stars. Ni mechi ambayo Yanga wana enjoy kuliko ni mechi nyingine yote kwenye msimu. Umeelewa? Yes, mechi 4 Young Africans wameshinda zote. Sawa. Goli 4, goli 2, goli 1. Goli ngapi? Goli 6 7. Msimu huu goli 2, maana goli 8. Sawa. Umekutana mechi 4, umechukua alama zote, wamefunga goli 8, hakuna reply yoyote. So hata ukisema kwenye NBC Premier League hakuna mechi ambayo Young Africans wanajienjoy, wanaifurahia kuzidi mechi dhidi ya Singida Big Stars au Singida Fountain Gate FC. Umeelewa? Yes, so ni hivyo.
Wilson Huruma, performance ambayo wameionyesha Maxi Mpia Nzengeli leo ni udhaifu wa Singida Fountain Gate au Max leo alikuwa monster?
My God, my God, my God, my God, my God, my God. Unajua kuna wakati yule Maxi Mpia Nzengeli nikajiuliza, wewe ni Ricardo Kaka, Ricardo Izecson Leite dos Santos Kaka au ni Maxi Mpia Nzengeli? Yaani kuna wakati unajua hata alivyofunga bao lake la pili, unajua aliweka hivi kama Ricardo Kaka. Umeelewa? Yes, yule ni kwangu mimi mpaka sasa ndo mchezaji bora kwenye kikosi cha Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli ndo mchezaji bora kwenye kikosi cha Young Africans. Na hiyo kusema kweli ni max kubwa ambayo unaweza kumpa mchezaji ambaye ndo kwanza ni mpya kwenye kikosi cha Young Africans. Unajua kuna Yanga, kuna spidi Yanga ambao wanacheza nayo wakiwa na Max ndani, alafu kuna spidi ambao wanacheza nayo Young Africans wakiwa hana Max kwenye kikosi. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye kusema kweli anaifanya Yanga icheze kwenye level tofauti. Mechi iliyopita kwa mfano mechi dhidi ya Azam, of course hakufunga, umeelewa? Lakini unaangalia action zake, unaangalia matendo yake kiwanjani. Ni actions ambazo zina motivate hata wachezaji wengine waweze kucheza kwenye standard ya kwake. Umeelewa? Na of course naina mchezaji ambaye Simba Sports wakimtazama lazima roho inawauma kwa sababu Simba unajua walikuwa na nafasi wao kwanza ya kumsajili Max kuliko ni Simba. Kuliko ni Yanga. Siko umeelewa? Yaani Simba walikuwa na nafasi mwanzo ya kumsaini Maxi Mpia Nzengeli. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku amekwenda upande wa pili. Sio? Na timu ambayo itapata alama nyingi msimu huu kuliko ni Young Africans, hiyo ndio itakuwa timu bingwa.
Ulishatoa prediction.
Eh?
Ulishatoa prediction zimebadilika.
Of course, nilishatoa prediction Kuzingatia hiyo kwamba nilishatoa prediction yangu msimu huu kwamba bingwa msimu huu ni Simba. Sawa? Lakini kwa current performance, kwa namna ambavyo ligi inaendelea, timu ambayo itapata alama nyingi kuliko ni Young Africans ndio itakuwa bingwa msimu huu.
Kwa ile prediction tumeitengua,
No, bado prediction yangu sijaitengua.
Lakini nimesema on current performance, timu ambayo itakusanya alama nyingi kwenye NBC Premier League kuliko ni Young Africans, hiyo ndio itakuwa timu bingwa.
Mzee wa Jambia hapo, mwenye alama nyingi si ndo bingwa?
Yeah?
Mwenye alama nyingi zaidi si ndo anakuwa bingwa?
Mwenye alama nyingi?
Si ndo anakuwa bingwa?
Yes, atakayekusanya alama nyingi kuliko ni yani standard, yani timu ya kuipita kwenye ubingwa ni Young Africans. Siku mmenipata vizuri.
Bado umeniacha.
Eh?
Atakaye kuwa bingwa umesha predict kwamba ni Simba.
Yes, atakaye kuwa
Lakini timu ambayo itakuwa na alama nyingi ni Yanga.
Timu ambayo itakuwa na alama nyingi kuliko ni Yanga ndio bingwa. Siko
Hapo nakupata tu.
Timu ambayo itakuwa na alama nyingi kuliko ni Young Africans ndio itakuwa bingwa. Maana yake ni kwamba on current performance, timu ya kuibiti kama unataka kuwa bingwa msimu huu, timu ya kuibiti ni Young Africans. Kama nimeeleweka vizuri.
Umeeleweka vizuri.
Sawa, kwa sababu wewe angalia kwa mfano. Kwa mfano huu. Mechi iliyopita Maxi Mpia Nzengeli alikuwa na bad day in the office. Alikuwa na siku mbaya ofisini. Sawa. Stephane Aziz Ki amefunga hat-trick. Sio?
Ndio.
Leo Stephane Aziz Ki ana siku mbaya ofisini. Maxi Mpia Nzengeli kafunga goli mbili. Maanake ukiwa timu pinzani, kama unataka kupata chochote kwenye mechi dhidi ya Young Africans, maanake Aziz Ki anapaswa kuwa na siku mbaya ofisini. Maxi Mpia Nzengeli anapaswa kuwa na siku mbaya ofisini. Pacome Zouzoua anapaswa kuwa na siku mbaya ofisini. Yaani hawa watu watatu wanapaswa kuwa na siku mbaya ofisini kwa pamoja, ili timu pinzani iweze kustand a chance ya kupata chochote kwenye mechi.
Na haiwezekani.
Hapo hapo mzee wa Jambia, hapo hapo.
Yeah.
Baada ya mechi inayofuata sasa wanakutana hao wawili Yanga na Simba. Kwa namna ambavyo umezitazama kwenye mwendelezo hizi mechi sita za Yanga lakini tano za Simba, vipi sasa na karata yako hii ambayo umeisema, tutaraji mchezo wa aina gani?
Kusema ukweli, Simba wanapaswa kucheza mechi yao bora zaidi msimu huu ili kuwafunga Young Africans. Simba wanapaswa kucheza mechi yao bora zaidi. Si Simba msimu huu amecheza mechi nyingi, kuna mechi za ligi, mechi za African Football League, sawa, amecheza dhidi ya Ahly nyumbani na ugenini, sawa. Lakini amini nakwambia, kama tarehe 5 Simba ataibuka yeye ndo mshindi, sawa, hiyo itakuwa ndo mechi bora zaidi ya Simba msimu huu.
Uone wakiibuka washindi kwenye mechi ya tarehe 5?
Wanaweza kuibuka na ushindi, lakini kama ikitokea ndio hivyo kwamba Simba wameibuka ni washindi, hiyo ndio itakuwa mechi bora zaidi ambayo Simba wamecheza msimu huu. Kama ikiwa chini ya hapo, namuona mshindi mmoja tu ambaye itakuwa ni Young Africans.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo wamezicheza mechi zao za msimu huu wakicheza vile, uone wanaenda kupata matokeo dhidi ya Yanga.
Ndio maana nikasema Simba wanapaswa kucheza mechi yao bora zaidi msimu huu, sawa, ili ku stand a chance ya kuwafunga Young Africans kwenye huu mchezo. Kwa sababu moja tu, unajua shida kubwa ambayo wako nayo Simba, Simba they have got quality. Simba wana quality, yani quality ya mtu mmoja mmoja, nafikiri wana better quality kuliko ni Young Africans, sawa. Lakini Simba mara nyingi kwenye mechi zao wana passengers kiwanjani, wana abiria wengi sana kiwanjani. Tunasema hivi, football ni unacheza kwenye nyakati zote, wakati timu ina mpira, wakati timu ikiwa haina mpira. Simba ni timu ambayo wachezaji wengi wana enjoy the moment timu ikiwa na mpira. Sawa. Tofauti yao na Young Africans ni kwamba Young Africans hata the moment timu ikiwa haina mpira, kuna wachezaji ambao wako tayari kuweka kila kitu chao pale kwenye pitch ku make sure kwamba timu inapata matokeo, na hawa ni wale wachezaji mafundi wa Young Africans. Yaani hapo nimekutajia Pacome, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli. Hawa wanaenjoy pia kucheza the moment ambayo Young Africans haina Haina possession. Umeelewa? Kama Simba wale wachezaji ambao watatu ambao wanacheza nyuma ya mshambuliaji, BT Saido Ntibazonkiza, Chama sawa na Kibu Denis, kama wote wangekuwa wana enjoy kusafa, wana enjoy kucheza the moment ambayo Simba haina possession.